Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme haya mambo kwa uwazi na with respect nijibu hoja categorically ya Mheshimiwa Mpina. He has been a minister katika serikali. It's very danger kwenye capacity ya mtu ambaye ni mbunge wa muda mrefu, amekuwa naibu waziri, amekuwa waziri, kusimama bungeni kupresent issue ambayo totally he is misleading the public. Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya mbolea duniani sio jambo la kuficha, ni jambo liko kwenye public domain, is a commodity like any other commodity. Hata ukigugo unazipata taarifa za bei ya mbolea duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, nimechukua source yangu, hiyo ni taarifa ya World Bank, a reputable organization. Bei ya mbolea Machi mwaka 2018 DAP ilikuwa dola 549. FOB rate and average price today ni dola 948. Urea dola 134, leo ni dola 723. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sio jambo la siri, liko wazi, halifichwi. Na mimi nataka nipitie mbele ya bunge lako nimuombe Mheshimiwa Mpina, kama ana sosi yoyote ya kunipatia mbolea ya bei rahisi, aje nampa mkataba wa tani 400,000 zote aniletee. Duniani kote wana subsidize, na mimi nataka niwaambie, tusipotoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa nchi hii, tutakuwa tunawaonea, tunawaumiza na hatuwatendei haki na hatulitakii taifa letu uhai. Mheshimiwa Spika, tusifanye siasa kwenye mambo hatari. Hii siasa ndiyo imeua kitalu cha mbegu cha pamba katika jimbo lake. Na waomba, mimi ni very open na I'm ready to bear any cost. This is what I believe. Lazima tutoe ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa nchi. Lakini serikali haijaishia hapo kwenye kudesign ruzuku. Tumeamua kufufua kampuni yetu ya TFC. Nowhere in the world serikali tu, hii dhana ya kwamba serikali cannot trade ni dhana iliyopitwa na wakati. Serikali itatrade kwa sababu mbili. Moja, ku make profit when it is necessary, lakini mbili, kusubsidize na kustabilize. Ndio maana tunanunua na kuuza. Sasa tumeamua kuifufua TFC, tumeipa mtaji wa bilioni 6 na tutaipa guarantee iende ikanunue mbolea kwenye soko la dunia, ije hapa iweze kushindana na private companies. Na kama tuta subsidize lazima tuwe na mkono wetu. Ndio maana kwenye hotuba nimesema subsidy mechanism ya Wizara ya Kilimo safari hii tutawapa priority wazalishaji wa ndani. And we will do this. Kuna siku zote hofu watu wataiba. Halafu kuna dhana moja hatari sana, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwaita wafanyabiashara wezi. Kwani hakuna civil servant wezi nchi hii? Big scandals zilizofanywa humu ndani hazijahusisha civil servants. Why we call our private sector every day wezi kwenye nchi hii? Mtu wa sekta binafsi haibi peke yake, lazima awe na mtu wa serikali waibe naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka niiambie private sector iliyoko kwenye kilimo, I will protect you kama navyo protect mkulima wa nchi hii.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.